Karibu Tuzo Online.
Mchezo mzuri wa kukamiana unaoharibiwa na maamuzi na kutamatika kwa sare ya bao 1-1 ambayo alama moja ya Yanga imesababishwa na penati hewa ambayo huenda hata Feisal hajaelewa imekuwaje ikawa penati. Yanga amekuwa na bahati kupata sare leo. Mwamuzi mechi ilimwelemea. Ile sandwich ya Dickson Job dhidi ya Lucas Kikoti ilistahili kutolewa penati. Kafeli kwenye matukio muhimu ya kuamua mechi na hii ina maana ameharibu mechi. Asante sana Reliants Lusajo, a man is a star of the show. Alikuwa na movement nyingi zilizowavuruga Job na Mwamnyeto. Aliwapotezea mawasiliano yao na viungo na hapo ikawa ndio falling point ya Yanga. Nimeburudishwa na Yannick Bangala tena, a tough guy. Kwenye wakati ambao Mukoko hakuwa bora na Feisal alipoteza mawasiliano, ila yeye alisalia imara, hasumbuki kiwanjani na ni mwanaume haswa kwenye mishe za kiume. Asante Abdul Malik Adam, huyu mechi na Azam alicheza kushoto na mechi ya Simba na leo kacheza beki wa kati. Ni toleo la mwisho la mabeki wa kizamani wanaocheza mpira wa kisasa. Ni katili, mbabe na hachezi rafu, ila anacheza tough, excited with him. Siku nyingine ambayo Djigui Diarra ameistiri Yanga, mikono salama mno huyu jamaa. 1 vs 1 saves za maana na kando ya footwork yake nzuri, lakini ana uhusiano mkubwa wa mahesabu ya akili na viungo vyake. Shiza Kichuya with incredible energy, ni wazi ameanza kurudi. Alifurahisha kumtazama ingali amekosa magoli mawili ya wazi, lakini haibadili kuwa alikuwa taabu nyingi za Yanga. Namungo walifanikiwa sana kwenye uchaguzi wa kikosi. Washambuliaji wawili wa kusimama walizuia utulivu wa Dickson na Nondo, na hapo ndiyo huwa kifo cha timu yoyote inayotengenezea mashambulizi yao chini. Wakabie kwao utawatesa. Yanga ni kama walishtukizwa na uwanja kutowaruhusu kucheza mpira wao hivi. Wakaharibikiwa zaidi pale Mukoko alipoonekana hayupo mchezoni. Wakaja kutaabika zaidi walipokosa mbinu nyingine nje ya ile ya kwanza. Habari yao ikaishia pale. Mayele mtu mzuri sana yule jamaa, amekamilika. Chirwa goli zuri, asante Emmanuel Charles. Huo ni uchambuzi wa Nazareth Upete. Unaweza kumfuata pale Instagram ambapo anatumia Nazareth_Upete.